Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faman khafa min Musi janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum marda aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sadaqallahu al-azim.
Shukran, sadaka Rasulul Karim. Tamkaribisha sekretari wetu aendelee na program.
Shukran sana kijana Muhammad kwa kuweza kusoma Quranul Karim. Bila kupoteza wakati, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nataka kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyote kwa kuweza kuja katika kiwanja hiki cha Makadara. Kwa hakika kiwanja hiki ni cha kihistoria na ni kiwanja cha Waislamu wote, na nataka kushukuru sana na kutoa shukran kwa Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha na kutupatia afya na uwezo ili kujumuika katika siku kama hii ya leo. Kwa hakika si kwa ujanja wetu wala si kwa uwezo wetu, ni kwa kudra yake na uwezo wake Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuiona siku kama hii ya leo. Bila kupoteza wakati, napenda kutambua uweko wa wazee wa kutoka mitaa tofauti tofauti ambao wameweza kuacha shughuli zao, kuacha shughuli kila aina ili waweze kuja kujumuika na watoto na sisi ili tufanikishe mradi kama huu. Napenda pia kushukuru sana na kurecognize uweko wa Mheshimiwa Khelef ambaye ni patron wa Muhuri Muslim for Human Rights. Ningependa pia kurecognize uweko wa Islamic Councils, religious organizations ambao wameweza kuja hapa, CBOs ambao wameweza kuja, community based organizations, civil society organizations, mashirika tofauti tofauti, na bila kusahau kwamba corporates ambao ni companies ambao wameweza kuwa na usaidizi mkubwa katika haya malengo ya project. Ningeomba kidogo tusonge kwenye tent ili tusiweze kunyeshewa na mvua. Kuproceed, ningeomba Sheikh mmoja aweze kututilia. Ningeomba Sheikh Yusuf Abdu aweze kututilia dua ili tuweze kuanza na programu yetu. Sheikh Yusuf, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa amri ya chairman wangu Sheikh Yusuf Abdi, insha Allah tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma iftah lana bil khair wa akhtim lana bil khair, Allahumma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir.
Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran sana ndugu yangu Abu Shuraim. Kwa hakika kama tulivyozungumza awali ni kwamba kiwanja chetu cha Makadara kimekuwa na fitna nyingi sana, kimekuwa na changamoto nyingi sana ambazo vijana wetu, mama zetu waliweza kukipitia in one way or the other. Kwa hakika kumekuwa na uchafu mwingi ambao umekuwa ukifanyika katika hichi kiwanja hiki ambacho kilitupatia sisi nguvu ama fikra ya kuweza kuja na njia gani ambayo tunaweza kunusuru ama kurestore hapa mahali pa Makadara Grounds. Katika mahojiano yetu na jamii na pamoja na maustadhi pamoja na representative kila watu, tuliweza kuja na hoja ya kuweza kuja na boundary wall ambao ni see through boundary wall ambayo itaweza kuirestore hapa mahali, ili ni pahali ambapo patakuwa na protection, mahali ambapo kutakuwa na enhanced security na mahali ambapo kuta create room for further developments in terms of sports activities na mambo ya kimaendeleo ya kijamii. Kwa hakika hii ni safari ambayo itakuwa ni ndefu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuna imani kwamba malengo yake yataweza kufaulu. Na nataka toa kushukrani kubwa sana. Last week tuliweza kutana na Sheikh Yusuf Abdu na ndugu yake Abu Shuraim ambao ni ndugu zetu ambao wako na shirika la AQ with Youth. Tuliweza kutoa clip ndogo tu hapa uwanjani ili kueleza ni namna gani ambao tunataka kufanya ule mradi wetu wa Boundary Wall Project ili tuweze kusaidiana na jamii ili kuhakikisha linafanyika hili jambo. Na alhamdulillah ndugu zetu wako mstari wa mbele sana. Tunapowahitaji wanakuja na wanatusaidia. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu azidi kuwapatie nguvu, awapatie afya, awapatie umri na awapatie kila la kheri mnalolitaka na awaepushe na shari inshallah. Kwa hakika hii siku ya leo si siku yangu ya mazungumzo. Hii ni siku ya wazee ambao wamenizidi umri hapa, maulamaa ambao wametushinda hapa. Kwa hivyo itakuwa ni fursa adhimu niwapatie wazee wangu na walimu wangu walioko hapa ili waweze kuja kutoa maneno mawili matatu. Kwa hivyo nataka tu kuwajulisha kwamba mgeni wetu wa heshima leo ni Sheikh Mselem Hinawi ambaye yuko na sisi hapa hivi leo, na pia nataka kushukuru sana kwa uweko weko hapa. Pia nataka kutoa shukrani za dhati kwa Makadara Sports Ground ambao imeongozwa na chairman wetu Alamin, ambayo amekuwa ni nahodha mkubwa sana wa kuweza kulishika ili dao la kuendesha Makadara Sports Ground hii. Kwa hakika si jukumu dogo, ni jukumu ambalo ameweza kujitolea kwa hali na mali, na tumuombe Mwenyezi Mungu pia aweze kumjalia apate kheri na baraka. Ndugu zetu kina Omar Kioko, Coach Baghazal, kuna Jamil, kuna ndugu yetu kutoka timu ya Sajad Bwana Asnain ambaye yuko na sisi hapa. Kuna ndugu zetu wengine Mohamed Amur yuko hapa pia, is part of the Makadara Sports Ground Committee na wengineo pia. Na pia nataka kurecognize Makadara Welfare ambao pia wako hapa wakiongozwa na chairman Mwenye Abud ambaye yuko hapa, mzee wetu. Alhamdulillah, representation yake iko hapa. Kwa hivyo ni watu wengi sana, sitaki nichukue wakati wa kurecognize watu wengi pamoja na Hamid katika kumsahau. Na nataka tu kuwaeleza kwamba kuna project ndogo ndogo ambazo tumeweza kuzifanya hapa Makadara Grounds. Nadhani tukiangalia upande ule tutaona kuna basketball pitch ambayo ni modern, ambayo itawezesha watoto wetu ili waweze kujumuika, wacheze na wafurahike inshallah.
Na nataka kumshukuru ndugu yetu Bwana Hilmi Ali ambaye yuko na sisi hapa, yuko pale nyuma, ambaye kwa kiwango kikubwa sana ameweza kutafuta stakeholders, kutafuta donors ili kuhakikisha kile kiwanja cha basketball kimeweza kuwa vile tunavyokiona sasa. Na pia pale nyuma tukiangalia tuko na kisima ambayo it is a borehole project ambayo imekuwa sponsored through the effort ya AQ with Youths ikiongozwa na ndugu zetu kina Abu Shuraim hapa na Sheikh Yusuf Abdu. Alhamdulillah, kulikuwa na changamoto hapa, maji yalikuwa ni shida katika kiwanja chetu. Vijana wakimaliza kucheza mpira ilikuwa ni ngumu sana. Vijana wakimaliza kucheza mpira ilikuwa ni ngumu mpaka wafike msikitini wawe katika hali ya udhu. Lakini alhamdulillah kwa yale maji yameweza kusaidia vijana wetu waweze kunywa na kuweza kutawadha ili wapate swala zao. Na pia nataka kutoa shukurani kwa ndugu yetu Dr. Ashraf Jalab ambaye kwa sababu moja au nyingine hangeweza kuwa pamoja na sisi. Kwa hakika wameweza kuja kujitolea mambo ya kupanda miti katika uwanja huu. Tukiangalia kiwanja hiki kilikuwa na miti mingi sana zamani, lakini kufikia sasa miti imekuwa ya zamani na imekuwa imechoka. Kwa hivyo katika hali ya kuipatia nguvu na ku increase ile oxygen level katika hii uwanja, tumeweza kuja na initiative ya kupanda miti ili hapa mahali tuweze kuparestore pawe ni mahali pazuri sana na ni mahali ambapo patafaidisha jamii yetu. Bila kupoteza wakati, ningependa kumkaribisha ndugu yangu Chairman Alamin ambaye ataweza kuja kuendelea na programu hii ya leo. Karibu Chairman.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo neema kubwa leo ni kuonesha ishara ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake kuwa alhamdulillah leo mvua inanyesha katika neema na baraka zake za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Alafu vile vile nataka tu tukuhusie kuwa tumelishirikiana pamoja na msikiti wa Baluchi pamoja na msikiti wa Mbaruku. Imamu wetu ku Naaman pamoja na imamu wetu wa Baluchi. Vile vile tulishirikiana pamoja na chairman wetu wa Baluchi community, pia tukashirikiana na residents wa Makadara Sports Ground. Kwa hivyo hili jukumu hapa ambalo leo tumefikia ni kuwa ni effort yetu sote. Kwa hivyo mimi pia nataka tu, kama alivyosema tangulia sekretari wetu, nataka tumrecognize walokuja on behalf of Ithna Shari na other communities, na vile vile mgeni wetu mheshimiwa na Sheikh Khelef, nataka pia tumtambue chairman wetu wa OTRA pamoja na ndugu yetu Sheikh Hussein na wengine wote walokuja. Kwa hivyo mimi ningependa, kwa sababu ya mvua na wakati, ningependa tumkaribishe tu just azungumze hata kama ni 1 minute ama 2 minute Sheikh Khelef.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unasikia? Ni furaha kwangu kufika hapa leo. Hii inaonyesha wazi kwamba watu wanapokaa kushirikiana hutoka na tija, hutoka na tija tena kubwa sana. Na nikiwarudisha nyuma, Ahmed hapa hapokuwa na problem na kiwanja gani kile?
Serani Sport.
Serani Sports ilikuwa ishakwenda yote ile, ilikuwa ishakwenda ile. Akaja tukashirikiana pamoja, alhamdulillah tumepigana mpaka tumeipata. Mama Ngina ile pia ilikuwa ishakwenda, tukasimama tukashirikiana tukairudisha kwa umma. Skuli hii nani, Hussein yuko wapi? Inaitwaje Serani eh?
Serani, Sheikh Hassan.
Sheikh Hassan pale pia ilikuwa na problem, tukaja tukashirikiana, ilikuwa ishanyakuliwa pande kubwa kabisa, tukasimama tukairudisha.
Sasa kushirikiana ni kitu muhimu muhimu sana, na mimi nataka kuwapongeza vijana ambao wamesimama kidete, manake ardhi ina history. Miaka yote ardhi imekaa, sisi Waislamu tunasema ni ardhi yetu, lakini hatuna hata kipande cha karatasi kuonesha kwa nchi yetu. Hakuna title deed, hakuna allotment letter, hakuna nothing, nchi yetu tu. Kwa sababu nini? Chatumiwa Idi na Maulidi na mambo madogo madogo, lakini ukitazama mwaka mzima hapa umejaa machokora hapa, wakilala hapa, wakienda chooni hapa, ushafahamu, mbele ya mitaa yetu iko sisi, hata hichi kiwanja hakitufai kabisa. Sasa hii fikra, jambo la kwanza kutia ukuta ni jambo zuri sana. La pili, ningependelea sana hii kamati ikae na ijumuishe na watu wengine, tuangalie tutafanya kitu gani ambao kitaleta maslaha kwa wakazi wa hapa. Hilo ndio langu tu, na nashukuru sana na nimefika hapa, nimefurahi kwa nimealikwa na kuna ushirikiano wenu, na mimi niko tayari kushirikiana na nyinyi time yote. Shukran.
Asante sana. Vile vile ningemkaribisha mzee wetu, chairman wetu, ambapo tulipokuwa twalisimamia hili jambo, watu wa kwanza tuliokaa nao na unavyo ni chairman wetu wa welfare. Azungumze hata kama dakika moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni mfano mmoja mkubwa sana ambao sisi tumeufanya, na kila mtu ambaye ni Muislamu aweze kushirikia na haya mambo ambayo sisi tumeyatangulia kuyafanya, kwa sababu hakuna kitu ambacho chaweza kufanya jambo bila kushirikiana. Ushirikiano ni jambo kubwa sana, na tuondoe mambo ya dharau na tuondoe mambo ya kustumiana, mambo ambayo hayana faida yoyote. Kwa hivyo nashukuru Mungu hapa tulifika, na Mungu atutakabalie mambo yetu tuweze kuyatimiza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, vile vile pia ninge chairman wetu wa OTRA kidogo hata kama dakika moja ajiintroduce pia azungumze.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nataka kuwashukuru management ya Makadara Sports Ground kwa kuchukua juhudi hii ya kutuleta sote pamoja. Mimi sina mengi ya kusema, ni kwa tutashirikiana na nyinyi na tutakwenda kila mahali kuomba senti tupate kulifanya hili jambo. Kitu nataka kuongeza, Bwana Hassan alisema hii hapa hutumiwa kama mahali pa kufanya sherehe ya Idi ya Ramadhan na ino ya Haji. Leo ningetaka ino tarehe 1 1 June iwe sherehe ya tatu kila mwaka to mark anniversary ya ku take off from Makadara grounds. Iwe tarehe nyingine iletwe families, watu waje kula, wafanye food bazaar, iwe ni tarehe important katika kalenda ya Makadara. Shukran.
Naam, vile vile ningependa kumtambua sadaka. Nilikuwa nataka pia tumtambue from Ithna Shari, Hasnain, please. I know you are not feeling well, but just say assalamu alaikum to the members.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. You'll excuse me for my voice, but I'm very proud to be in this committee. We have worked together in unity, and so far we have reached here is because of all your support, commitment, and responsibility. We have a focus, and inshallah we will work together and achieve our targets. And we have to make sure that the youths are also involved to make this project successful. Thank you very much, Brother Amin and his team, Brother Hamid, and the rest of the committee. I wish you all the best, and let's hope and pray that our prayers and our focus is successful. Thank you.
Naam, shukran, jazakallahu khair. Na vile vile nataka kumtambua pia pioneer wa OTRA, Sheikh Hussein. At least azungumze hata kama ni dakika moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi sijui nisema nini, ya kusemwa yote yashasemwa, lakini ningeomba kitu kimoja. Hapa mahali pameambiwa ni mahali pa Idi ya Haji na Idi ya Ramadhani na Maulidi, lakini isimalizike hapo.
Sisi Waislamu tuna functions nyingi sana, twazifanya nje, twawapa faida watu wengine. Kwa nini hizi function haziji kufanywa hapa? Kama maharusi, kama mambo mengi ambayo tunafanya. Hii ni yetu. Sasa kwa nini tusiitumie kama vile inavyotakana? Ikiwa ni faida tupate sisi, wasipate wengine. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Asante sana Sheikh. Vile vile nataka kumtambua pia aspirant wetu kutoka Makadara hapa ambaye pia anataka azma ya MCA. I think this quorum ni yetu sote na kila mtu, let's give him a chance. And this is the great opportunity for them pia wazungumze hata kama ni dakika moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya furaha sana kwetu sisi watu wa Old Town, especially ikiwa Makadara iko ndani ya Old Town. Hii ground sisi tuna history nayo, maanake tusoma kwa Mwalimu Twaha hapa. Ilikuwa tukisoma kwa Mwalimu Twaha, tukicheza hapa uwanjani, mara nyingine tukifukuza wahalifu hapa mtaani. So nafurahi kuona Makadara Sports Ground Committee kuchukua hii initiative ya kuweza kurestore uwanja ili ndugu zetu wapate mahali pa kucheza, wapate mahali pa kucheza na pa kutumia. It is a good idea ikiwa kutatoa ukuta ili papa mahali pawe patakuwa pahifadhika, hakuna uhalifu unaofanyika na kuna uchafu utakaofanyika, na pia ndugu zetu watakuwa na wazee wetu watakuwa hawana haja ya kwenda mbali kufanya mazoezi, itakuwa karibu kwao zaidi hapa ukilinganisha kutoka hapa mpaka Lighthouse. Kwa watu wazima wetu itakuwa matatizo, hapa itakuwa yani patafaa sana. Vile vile kuna haja ya kutumia uwezo wa Makadara Ground Committee pamoja na wale watakaokuwa ni wanasiasa, Mwenyezi Mungu akituwezesha kupeleka policy ya kujaribu kufanya zile asasi zote ambazo ziko ndani ya Old Town waweze kutoa CSR iweze kutusaidia kupakuza hapa mahali na kupaendesha na pia kuwainua vipaji wa vijana inshallah. Kwa haya machache inshallah naombea Madaraka Day njema, na inshallah tutataka support yenu na dua zenu. Safari yetu tusimama kama independent candidates inshallah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.
Nonavyo pia nataka na tumtambue Zaim, chairman wetu kidogo, Fahim azungumze hata kama kwa dakika moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, mazungumzo mengi yamezungumzwa. Sisi ni project mzuri sana, nasema tunaunga mkono, tutakuwa pamoja inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafiki mashruu hii tuikamilishe pamoja inshallah, na wabariki wote waliosimamia. Mwenyezi Mungu ajaze kheri inshallah. Shukran habibi.
Asante sana Sheikh Zaim. Nonavyo Khalifu alikuwa na dharura kidogo, alikuwa aondoke. Kwa hivyo kabla hatujaendelea upande huu, nonavyo tuweza zungumza kidogo na aspirant wetu pia nani huyu akaja akaongea. 1 minute. Wes.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wacha nichukue fursa hii kwa kumpongeza Bwana Chairman kwa kunialika hapa katika hafla kama hii tukufu, hafla kama hii ya kihistoria, na alhamdulillah nimetimiza wajibu wa kufika. Ni kiu kubwa, naweza sema wazee wangu, ndugu zangu wote ambao mengi yamesemwa, lakini ni kiu ndefu ambayo tumekuwa nayo hapa, washiriki kina IQ na kamati ya Makadara na Serani, kwamba huu uwanja ulikuwa kuna fursa ama namna ya kuibadilisha iwe mfumo mwingine, na alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ushirikiano uliokuwa, alhamdulillah jambo limekuwa, na inshallah Mungu atalitilia mkazo, alitilie nguvu inshallah na liwe inshallah. Uwanja Makadara sina haja ya kurejelea, lakini ni mahali ambapo vijana wetu, ndugu zetu wadogo kwa wakubwa, mimi mmoja pia asubuhi ambaye huja kafanya mazoezi hapa, alhamdulillah. So hii pia ni katika ibada moja kubwa ya kuweka vijana wetu, ndugu zetu mbali na katika kujihusisha ambazo shughuli ambazo hazina msingi katika jamii, hazina msingi katika mujtamaa wa Kiislamu, alhamdulillah. Kwa hivyo kila mmoja mwenye alichukua jukumu na jitihada ya kufanya hii shughuli, inshallah Mungu amlipe, Mungu na mjazi inshallah. Na nachukua fursa hii tena kuipongeza kamati Na wote kila aliyejitolea katika juhudi hii inshallah, na Allah amlipe, awabariki na awajaze inshallah. Na mimi inshallah naomba dua zenu na support yenu kama kijana nawania MCA katika wodi ya Mji wa Kale kupitia tikiti ya Wiper inshallah. Naomba support zenu tena na kura zenu inshallah. Shukran wa jazakallahu khair.
Kabla tujamkaribisha mgeni wetu mheshimiwa, nataka Sheikh Yusuf pia kidogo azungumze, atupe kilma pia. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walahu ba'd. Leo ni siku njema na leo ni siku ya madaraka, ishara ya kwamba ndiyo siku Kenya ilipewa nafasi ya madaraka wajiongoze wenyewe, na ni ishara ya kwamba leo twathibitisha kwamba siku hii ya madaraka ndio siku ya Makadara sisi kupata uwanja wetu rasmi na kujenga ukuta. Kwa hiyo Makadara, madaraka zote zimekwenda kwa mpigo mmoja, inaonyesha furaha kubwa. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, mwaweza mkajiuliza wengi hapa, kuna uhusiano gani wa siku hii la kuwekwa jiwe la msingi kisha waje vijana hapa wengi na mipira na penalty? Na moja katika sababu kubwa, hawa vijana wetu ndio mustakbali wetu, hawa ndio future. Tumewaita kusudi kwenye tukio hili la leo lisitoke kwenye memory zao kuwa walengo wakubwa ni wao na huu uwanja ni kwa ajili yao. Na nataka kuwaambia mashehe wote na maduati wanaofanya kazi ya da'wa, mpira leo si mchezo wa kawaida tu. Soka katika dunia leo au michezo kwa ujumla ni siasa, ni uchumi, ni jamii, ni kila kitu. Leo hakuna dola isipokuwa kuna wizara ya michezo, kuna budget ya michezo. Kwa hiyo tusione ni kitu kidogo, ila sisi tuingiane nao mahali ambapo tuweza kuwapata kwa wingi. Tuanze nao mpirani, tumalizike nao msikitini. Na la mwisho, mara nyingi twasikia birrul walidain, wazazi wawili tuwatendee wema, ila swali moja hatujiulizi, haki za hawa vijana. Unajua wewe huwezi ukataraji kuvuna mpaka upande, na mavuno utakayoyapata ni ya kile ulichokipanda. Ukipanda maharage huwezi ukapata mchele. Hatuwezi watoto wetu tukawanyima haki zao za malezi bora, kisha tukataka wakiwa wakubwa waseme rabbi ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu wazee tukumbuke kwamba Allah azza wa jalla kabla hajasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, kwanza iliteremka aya mwanzo ikisema yusikumullahu fi auladikum, Mungu awahusieni nyinyi, waangalieni watoto wenu. Tutakapowalea vizuri hawa tutakuwa na wanaume wazuri kesho. Mimi pia sitaki kuzungumza mengi, namaliza tu na maneno aliyozungumza mmoja hapa, simkumbuki nani, nafikiri Sheikh Khelef ameondoka. Kwa ushirikiano tuweza kuyafanya mengi. Chukueni kutoka kwangu, hata dini hakuna mahali imesema hatuwezi kufanya kazi pamoja eti sababu ya dini. Ikiwa Mkristo na Myahudi na yoyote anayetukhalifu madhehebu twaweza kukaa pamoja tukafanya jambo kwa maslahi yetu sote, hatuwezi tukashindwa kufanya kazi pamoja eti sababu za ikhtilaf katika furuu za kifiqhi. Tumetumiwa sisi na advantage kubwa wameichukua wanaotupiga vita baada ya kuona udhaifu kama huo. Huo udhaifu wa kuteta na kufarikiana tuweke kando. Kutofautiana kutakuwepo, wala kutofautiana haifanyi watu wasifanye kazi pamoja. Abu Shuraim ni mtu wa maulidi, mimi si mtu wa maulidi. 2021 tumespend milioni 20 kusaidia vijana na twafanya mengi, na ni mfano wa kutosha wa kivitendo kwamba hata tukitofautiana tuweza kufanya kazi pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na vile vile nataka tumtambue ndugu yetu, juhudi kubwa anaifanya Sheikh Abdullah ambaye ndo CEO wa Ikra Foundation. Sijui utazungumza dakika moja ama nikutambue hapo ulipo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nashukurani sana kwa nafasi hii. Kama walivyotangulia wazee wangu kusema, kwa kuwa hii ni historic event, huu ukuta utakuwa unakuwa recognized na generations to come. Na ukuta si ukuta tu hivi hivi, lakini hii ukuta ni symbol of unity. This is a symbol of unity, kwa kuwa tuweza kuja pamoja. Kiwanda hichi generations na generations yakijua, sisi tushafika watu wazee wamefika kwenye uzeeni, lakini hakuna mzaliwa pwani utakayemtajia Makadara asijue. Tukisikia Makadara sote twaijua. Generations and generations they know Makadara, but generation, this generation, this very day, this very time unapata ukuta. Takbir! Wallahi, this is a very big event, na nyinyi mlioko hapa, Mwenyezi Mungu anashuhudia juhudi zenu, especially Bwana Chairman for giving me, we've been together, tunafanya mradi wangu kule wa kuinua vijana with his help. Mungu atakujaza kheri for the many that you're doing. Sisi twajua na wengine pia wajua, lakini nawapongeza na wazee nawakumbusha, hizi sura zenu mnazoziona ni historic, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia history hii iwe ni history ya kunawir na kunawirisha umma wetu. Kwa mengi ya machache, jazakallahu khair.
Asante sana. Alikuwa naomba radhi ama naomba fursa kwa wazee wangu ambao wamenishinda kwa umri, Coach Shakir na wengineo ambao waliokuja mapema. Alikuwa na request tu, hususan na hata wale wazee, namuona Amani, namuona Dola kule ambao tuko nao Serani, Amar na wengineo na Faris na Isa, alikuwa na request kidogo hii programu yetu kidogo tuipeleke, kwa sababu this is a golden opportunity leo tumeipata. Kwa hivyo alikuwa na request tu tuwape watu wengi zaidi waongee hata kama dakika moja moja, kwa sababu opportunity kama hii hatutaipata labda huko mbele. Kwa hivyo pia nataka tumtambue Coach Omi ambaye anafanya juhudi kubwa kwa vijana wetu, ambapo hapa I think itakuwa ni kama center yake, ambao tayari yeye hawa vijana wengi ambao wako under 12 hapa, I think ni kazi ya Coach Omi. Kwa hivyo Coach Omi, hata kama dakika moja, kwa hivyo utoe shukran na kilima chako hapa kuwashukuru wazee wako hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tuna furaha sana kwa sababu tumeona ile gap inaanza kuzibwa baina ya watoto na watu wazima. Watu wawili wakishika mapanga haimaanishi Old Town nzima ni wahuni, ni watu wawili tu, haimaanishi Old Town nzima ni watu wabaya. Lakini kuna gap kubwa baina ya watoto na vijana, imeachwa nafasi kubwa sana. Lakini sasa tunaona kidogo hizi nafasi zinaanza kukavwa, na inshallah biidhnillah hapa pakitia ukuta naona nafasi itakavwa sana. Wajua katika mpira zamani ilikuwa tukiona mpira mmoja tu kwenye ground watu wanakosa morali ya kwenda ground, lakini pakionekana mipira mitano sita, kila mtu ana morali, kiatu utakitafuta mwenyewe. Na tukiona hapa facilities zinaanza kuweka, watoto watakuja wenyewe automatic hapa, watajaa inshallah biidhnillah. Na la mwisho kumalizia, mimi Minister of Sports ndani ya Mombasa mimi simjui aitwaje wala sijajaliwa kumuona sura, simjui hasa. Lakini nafasi kama hizi zingekwenda kwa kina Alamin ambao wao ndo wanakufa na watoto saa zote. Saa zote wao ndo wanakufa na watoto, kila kona wao wako wao. Kwa hivyo hii nafasi ya kusimamia upande wa sports ndani ya Mombasa, kwa nini siende kwa Alamin? Twamjua, yuwatujua, yuwajua shida zetu hapa sote sisi watoto. Lakini ajabu kwamba mambo kama haya Minister of Sports hatumjui sura, hatujui jina lake. Kwa hivyo mambo kama haya bora angekuwa hawa ambao wanakufa na sisi, wao ndio wasimamie mambo kama haya.
Lakini sio kupewa watu hata hatuwajui wanatoka wapi, hawajui shida zetu, hawajui tabu zetu. Kwa hivyo ni hayo tu, hatuna mengi inshallah.
Shukran. Vile vile nataka na kumshukuru sana ndugu yetu Adam Gulam ambaye pia behind us. Sisi kweli tuko mbele mbele na tunajulikana, lakini nyuma yetu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, ambao kidogo wametushika ndio wametupa subirisha na wametusaidia kwa mambo mingi. Vile vile pia nataka tumtambue Bati Gold ambaye juhudi zake za Kongowea kule zajulikana, ambao tuwashirikiana naye. Tumpe, ni hodari wa kuzungumza sana, lakini tampa dakika moja tu. Kwa hivyo dakika moja tu ya sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omar Batistuta, natoka Kongowea, uwanja wa Mbuzi. Mimi nimepigania uwanja wa Mbuzi peke yangu miaka 10. Ground ilikuwa ishachukuliwa kila kitu, lakini alhamdulillah, japokuwa siko, ngoma inaendelea, ground ni ya mpira, na mimi nalea watoto kutoka watoto miaka 9 hadi wazee, timu wazee wote niko nao, tapu yote kitaka kwangu utapata, na yote ni juhudi ya kuwa pamoja. Ni sikitiko kubwa, ni furaha kidogo, lakini sikitiko mimi naona kubwa. Jambo kama hili kwa na watu wafirike hapa, kwa sababu ni umma jamaa. Sisi mara nyingi tuwafeli mambo hayo, kila mtu tuwadharau. Alikokosa hii hapa ndio kumeharibika, watu kumeshona mpaka wafikiria kuna nini hapa. Sisi tuwatetea haki, hii ni haki, kuna hii, kuna na nyingine, kuna Serani, kuna Sports Club, kuna kwingine kote. Kila haki yetu lazima tuipiganie, bila kuipigania uongo, na hatotoka mtu kuja kutufanyia, bali sisi wenyewe ndio tutafanya. Tujitolee sisi wenyewe jamaa, juhudi zetu. Na nani aliyotuambia sisi hatuwezi kufanya? Chama na Alamini mimi na support, anjitolee kwa hali na mali, kwa kila kitu. Yeye maskini lakini anjitolea roho yake, yuko hapa, yuko Spaki. Juzi tumekuwa kutembelea msikiti wa Spaki kule, tukaendelea ndani ground, yani kila vitengo tunaitembelea, tushikane. Lakini sasa sisi mara nyingi huwa ni fitna. Bahati yule achana naye bwana, bahati ya kila mtu. Lakini sisi umma tukitoshikana, uongo tutafeli. Lazima tushikane. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vile vile nataka na tumtambue Sheikh Salim pamoja na bradhangu mdogo Madigi pia yuko hapa, pia tumrecognize. Na vile vile nataka tumtambue Andrew Mwangura ambaye tuko naye hapa, ambaye ndio chairman wa Seafarers. Andrew Mwangura, sijui tukupe dakika moja ama tafadhali njoo. Ni mtu wetu ambaye tufanya naye karibu kwa mambo mingi, mambo ya bahari, mambo ya blue economy. Ni Andrew pamoja na Joseph ambaye tumeinukia naye pamoja Ganjoni na tumefight kwa mambo mingi sana. Vile vile nataka tuwatambue Home Seekers. Sijui director yuko hapa. I think we are going to give you 1 minute also zungumze. Naam.
Asanteni wana Ismail ya Alamin na wengine wote hapa kuitwa leo katika siku ya historia hapa kwetu Makadara. Ni kweli kila mtu tunajua Makadara, wote tumezaliwa hapa, tumekulia hapa kwa kizazi hichi na kizazi kinachokuja. Watu wanatarajia pengine nitaongea habari ya mabaharia, lakini leo nitaongea kitu tofauti kidogo, kwa sababu ni kuhusu generation inayokuja. Generation inayokuja inategemea michezo kwa afya yao kukua na katika elimu yao ya kila siku. Lakini kuna mapungufu hapa kwetu ambao pengine tumepitiwa. Mombasa elimu imekuja chini tena sana, watu wanafeli mikutano, mitihani, shule zote watu wamefeli. Hilo jambo nataka tuliangalie kwa makini. Serani School historical shule, majamaa zetu ambao wazee wetu wa maprofesa wamesoma shule ile, leo hii yasemekana wanafunzi ni 100 kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 8. Hilo jambo la kuangaliwa kwa makini, ni kwa nini wanafunzi wamekuwa wachache sana Serani Primary School. Jambo la kuangalia kwa makini hilo. Alafu na mambo mengine tutazungumzia baadaye, lakini nafikiri tukienda nyumbani tufikirie kwa nini Serani Primary School shule nzima ina wanafunzi 100 tu, darasa la kwanza mpaka darasa la 8. Alafu pia tuangalie ni kwa nini shule zote za Mombasa watu wanafeli mitihani. Asanteni.
Naam, kwa hivyo kama alivyogusia tuko na Sheikh Salim ndio organizer mkubwa aliokuwa kinara wa mbele wa kutengeza hii tournament ya penalty. Vile vile kabla sijakukaribisha tungemkaribisha our director from Home Seekers ambaye tumeshirikiana naye for the last 2 years ama 3 years pamoja tukiwa na Dr. Shrafu na wengineo pia. I think just please come and say salam to the all members. Leo mtanradhia, maanake hii ni opportunity tumeipata leo, acha tuitumie kwa sani yenu. Asante, asante.
Shukran, shukran. Swahili sio? Sawa sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Yasin, Muallim Sheikh Yasin. Kiswahili changu si vizuri sana, lakini it's okay, naweza kuzungumza Kizungu sawa. It's been a great pleasure to be around to see actually such a unity amongst you guys. I've been supporting Home Seekers, I mean Makadara Ground for almost 3 years now. And the person I actually know is Mubarak and Dr. Ashraf. And they've been a very pleasure to approach us and us working together. One thing I can tell you, where you guys are right now, if you look around, is a memory of others who actually done a good jobs. Okay, look again now, you're sitting here is a treasure that was left behind. Is a treasure that we need to push along for the rest of this. Actually, Ummah here is in Mombasa. What's been happening now, most of us, we are not busy with our life, we're doing so much things, but what we are forgetting is the youth. If you look around you, right, this Makadara is actually saving a great job for the youth. And if each of one of us actually contribute something, there's a great something for us to be remembered tomorrow. And what would happen now is actually all of us are busy doing our task and busy with our life, but we forgot our own responsibility. And the people who actually been here before, they didn't. They actually managed to build something for us. Today we are standing here talking about us. Look at this ground itself. Sometimes you need to take a look. It's us looking back. The people who did a great job, we actually leaving behind. I think it's time for us to wake up call, and each of us contribute, even a shilling, 100 shilling, 50 shilling, 1,000 shilling, it makes a big difference. Today we can actually turn this youth from not going to do drugs and other things can actually happen here today, give them a great opportunity playing football, event, doing great things like right now is going to happen, what's happening right now. What we can do right now is actually having to support these guys, and us as a company, Home Seekers, we are well behind you for anything you guys need, inshallah. And unity is the key of success, to be honest with you. And us as a Muslim, we've been given unity as a ummah. When we see things, we must correct ourselves, okay? Sometimes what happens, we walk down, we can actually see, and we put our eyes on the other side. The key on these things is actually we need to change things with our hand. If we can't change it, let's do it with our action. If we can't change our action, at least say something about it. And hopefully, inshallah, and that's us as a Home Seekers, we have many companies. One of the companies actually building, we develop properties and we sell and buy and everything else. So inshallah, thank you very much for this opportunity, and hopefully great time. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jazakallah khair. Vile vile nataka tu kabla sijampa Galgan from Mewa, I think tuta dakika moja lakini Sheikh Salim kwa sababu ya wakati, mheshimiwa la guest of honor hapa kidogo. Vile vile tunataka tu I think our DG inshallah amekuja hapa kwa niaba ya Francis Toya kwa ajili ya ndugu yetu Abdul Samad. Kabla hatujamkaribisha, I think tazungumza dakika moja Sheikh.
Assalamu alaikum. Okay, mi langu ni moja tu, ni kwamba tukiangalia kiwanjani tuna vijana wengi ambao wahitaji msaada wetu.
Sisi kama wazee tusiposimama kuchunga hawa vijana tuta lose generation. Tuwachunga vipi? Mambo mawili. La kwanza, tuwapatie elimu. Mimi ni mwalimu katika shule ya Abu Huraira, na katika mkutano wa walimu, walimu wengi wanalalamika kukosa sapoti ya wazazi. Utakuta kwamba wakiwa na matatizo wazazi hawawezi kuwasaidia wale walimu. Kwa hivyo tutawalaumu, lakini mwisho jukumu letu sisi. La pili, wakitoka shule kama hatutawapatia viwanja kama hivi vya kucheza, tutawapoteza kwenye mihadarati na ambao hayafai. Kwa hivyo naomba huu ni mwanzo usiwe mwisho. Viwanja vingine vyote visimamiwe ili vijana waweze kucheza. Shukran.
Shukran. Naomba tena radhi zenu, ni kwa ile program kwa tumeipanga ilikuwa by sasa tuwe tumeweka lile jiwe la msingi pamoja na sote, lakini kwa sababu ya mheshimiwa amekuja, kabla tujampa mheshimiwa, nataka tumpe Salim Galgan kutoka Mewa ambaye asema atakuzungumza jambo moja tu. And this is great opportunity. Kwa hivyo Hilmi, I think Hilmi kama unaniangalia huku, I think sijui utakuja uongee pia kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu. Mimi sina mengi ya kusema, nimemuomba, nimemwishiria ndugu yangu Alamin niseme moja mawili. Maanake hii ni historical event na tunazungumza habari ya kujenga wall. Wall is just physical, ni chombo, ni kitu kimewekwa, lakini tunajenga wall ni kitu ambao ni pingamizi au ni blockage ya kustopisha mambo mengi. Moja wapo ni ile vices ya drug. Leo unajua alhamdulillah hapa kuna Reach Out, kuna Mewa Kisauni. Shida ya drug katika miji yetu na especially Mombasa ni kubwa sana, na the only way or the only other way to stop mambo ya drug ni kuwashughulisha vijana katika vitu vingine ambazo ni vitu vya sports. Kwa hivyo kiwanja hiki inakuwa ni kumbukumbu kubwa sana na ni kitu muhimu sana, na mimi nina furaha kwa kuwa nilipokuwa nimealikwa na ndugu yangu Hilal, aliniona katika harusi akaniambia, na Alamini akanisisitiza, ndio wallahi leo ni holiday, lakini kama alivyosema Sheikh Yusuf, leo ni madaraka, lakini tumekuja Makadara na kuna midirara ya mivua ni baraka. Kwa hivyo shuka wa jazakumullahu khair wal afwa minkum.
Asante sana. Naonavyo tukupe Hilmi kwa sababu ni katika community yetu, lakini wingi hatumjui, na it's a national figure. Ni mtu ambaye yuko kwenye basketball umri wake wote, lakini ametokana na sisi, lakini majority of us hatumjui kwa sababu majority of us tunajuana kama footballers, lakini upande wa basketball na volleyball kidogo iko chini, na I think nitamkaribisha ndugu yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili naitwa Hilmi Ali, mkazi wa Mombasa, Mvita. Mimi ni makamu wa rais wa basketball Kenya nzima, na nafurahi sana leo jamaa zetu sote tumetokea hapa ili kuweza kulisukuma hili gurudumu la maendeleo katika mji wetu wa Mombasa. Na sababu kubwa ya sisi kuweza kujenga huu uwanja wa basketball kwa sababu basketball iko na opportunity nyingi sana ya scholarships katika nchi yetu hii na pia katika nchi za ugenini. Na ilikuwa ni changamoto sana kwangu mimi kama kijana wa Kiislamu, na mara nyingi nasaidia wasiokuwa Waislamu. Kwa sababu hivi tunapozungumza sasa hii niko na timu ya kuandaa ya kwenda Commonwealth UK. Nilikuwa camp lakini nimerudi sasa hii. Lakini yastikishika sana, hakuna kijana wa Kiislamu katika ile timu, na hili ni changamoto sana. Na tuko nao vijana wakubwa warefu kama kijana yule pale nyuma, tuliweza kumfundisha juzi na sasa ameanza kuwa mchezaji mzuri, na twatumai kwa miaka miwili ataweza kuweza kutuwakilisha sisi watu wa Mombasa. Kwa hivyo nafurahi sana kwa ushirikiano wenu wazee wetu. Huu uwanja ni wetu, Mombasa ni yetu. Tusipoibadilisha sisi haitabadilishwa na mtu mwingine. Na sina mengi ya kusema. Lamin, shukran chairman wetu kwa uongozi wako, ni tunakushukuru kwa uongozi wako pia. Asante.
Asante sana. Nonavyo kwa ajili ya wakati, kwa sababu penalty zinataka kuendelea, kwa sababu ya hizi sound system inakuwa bit challenge kwao. Kwa hivyo ningemkaribisha Mgeni wetu mheshimiwa mzee wetu, tafadhali aje azungumze, alafu yeye ndio atamkaribisha the guest of honor. Alikuwa awe ni Abdulswamad, lakini kwa moja ama mbili atatueleza zaidi Francis Thoya. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru kupata nafasi hii ya kuweka jiwe katika msingi wetu wa Makadara, katika wall yetu ya Makadara. Na pia nimepata nafasi hii kumwalika Francis Thoya, Mheshimiwa Francis Thoya ni kama running mate wa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir ambao watatetea kiti cha ugavana hapa Mombasa. Karibu bwana.
Salamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Bwana Francis Thoya. Mimi ni mgombea mwenza wa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, gavana mtakiwa wa Mombasa katika mrengo wa chama cha ODM. Ni furaha yangu kubwa kwamba nimepata fursa hii na nafasi kuja hapa kujumuika nanyi katika hafla hii. Nawaletea salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir ambaye angetaka sana kuwa hapa, lakini kwa sababu zisizoepukika kuna hafla nyingine ya Madaraka Day ambayo inaendelea kiserikali. Ameonelea kwamba ni vizuri aonekane pale na hangetaka mkae sana, ndiyo akaona kwamba anitume mimi mdogo wake nije nimwakilishi. Nafikiri salamu zake mmezipokea. Mheshimiwa Abdulswamad ametembea na nyinyi katika safari kubwa ya kuangalia ni vipi tunaboresha talanta za vijana wetu ndani ya Mombasa. Yeye yuko mstari wa mbele katika kuangalia ni jinsi gani tunasaidia vijana kuwaondoa katika hili jinamizi kubwa la madawa ya kulevya. Sote tunakubaliana hili ni tatizo kubwa sana ndani ya Mombasa. Michezo ni mojawapo ya mambo ambayo tukiyakuza huenda yatawaondoa watoto wetu katika masuala ya madawa ya kulevya na uhalifu. Kwa hivyo mimi yangu ni kupongeza kamati hii kwa ile mikakati mnaweka kujaribu kuangalia ni vipi tunawaweka watoto wetu busy kusudi wasiingie katika haya matatizo ambayo yako mbele yao. Mungu akituwezesha, manake kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Tarehe 9 mwezi wa 8 mtakwenda kupiga kura. Na waomba mshikeni mtoto wenu Abdulswamad Sharif Nassir, manake mimi nimeshikana naye naona ni kiongozi mzuri. Mimi tunakwenda kusaidiana naye, na miongoni mwa mambo ambayo tutafanya ni kuboresha talanta ya michezo. Tutashirikiana na nyinyi. Tayari tumeona mmechukua hatua, mnajihusisha katika kuangalia michezo inaboreshwa vipi. Sisi kama kaunti lao tumechaguliwa, tutakuja kushikana na nyinyi kuendeleza hizi jitihada zenu. Sitaki kuwa mwingi wa maneno, manake mumekaa tayari. Yangu ni kuchukua fursa hii kuwashukuru na niwaombe tushikane mkono mpaka hiyo siku. Tutakuja tena na Mheshimiwa Abdulswamad Sharif kuja kuuza sera yetu hapa kwa wakati mzuri. Hivi leo najua kuna michezo inaendelea hapa, na Mheshimiwa Abdulswamad kwa sababu ni mtu anapenda michezo, amenituma, ameniambia nije na mkono wake, nitaikabidhi kamati hii na mtajua vile mtakavyofanya na vile mtakavyowazawadisha wale washindi. Amenituma na mchango wa shilingi 30,000 nije niwakabidhi. Shukran na asanteni sana.
Sports manager.
Haya, asante. Haya jamani, mimi nitaachia hapo. Yangu ni kuwashukuru. Mungu awabariki. Asanteni.
Asante sana Bwana Thoya, na inshallah Mungu akituweka uhai na uzima, tutakuwa na nyinyi huko August tarehe hiyo ya tarehe 9. Alafu vile vile Mwenyezi Mungu atujalie uhai na afya mpaka tufike siku hiyo. Kwa hivyo vile vile nataka tumtambue engineer mzee wetu ambaye programu yote ya hapa ambayo inafanyika hapa mpaka sitting arrangements mpaka orodha vile namna tutakavyozungumza imetokana na ndugu yetu injinia wetu Charakdin. Sijui yuko karibu aje azungumze ama yuko mbali kidogo. Naam. Kwa niaba ya injinia Yusuf Chara utakuja? Na njoo bwana. Sasa kwa hivyo nataka pia tumtambue chairman wetu wa Old Town Muhammad na mzee wetu I think Hafidh Muhsin ambaye ni specialist upande wa education. Kwa vile ya protocol mgeni wetu mheshimiwa ashazungumza, alikuwa na request tu tumekuorganize, lakini tutafanya na wewe kazi kwa ukaribu zaidi, kwa sababu apart from sports, kwa sababu apart from the sports tunataka kujua watoto wetu kwa nini wingi wamepata D's na E's hapa Mombasa. I think tutafanya hiyo research, tutakuinvolve hapa Makadara pamoja na Serani. We have full equipment kule, tutashirikiana na wewe ili tuoneshe milengo na mwelekezo, ili apart from sports watoto wetu wa perform kama vile sisi tulivyo perform. Sisi wengine sasa tuna degree kwenye electrical, lakini at the same time tulikuwa kwa mipira pia tulikuwa tuko sawa. Kwa hivyo watoto wetu tunataka both sides wawe wako sawa. I think tutashirikiana zaidi. Kwa hivyo alhamdulillah kwa sote tuliokuja hapa kuhudhuria, unless kuna jambo lolote ambalo nimelisahau, ama nataka ni recognize pia Ali Amir ambaye yuatoka Spaki. Thanks a lot kwa kuja na wengine wote, na kama kuna jambo lolote nimezungumza limewaudhi, naomba msamaha. Na kitu tumeanza sasa, kuna hurdles nyingi huko mbele, nataka tushirikiane pamoja. Kitu ambayo mimi narudia, nani alisema hatuwezi? Shona, hakuna. Kwa nini leo tusifanye? Leo tumefanya hii kitu with the blessing ya mzee wetu Sajad pamoja na Bawazir, na tena nataka kuwapa salamu zao kuwa wako willingly ku hand over the trustship to you guys. Wanasema kama watapata watu wa uhakika waaminifu kama vile walivyokuwa wao, wako tayari kwa sababu ya umri, wako tayari kuachana na masala ya utrust ili utrust uingie kwenye mikono yetu. Hiyo kweli ni sini. Kwa hivyo nataka na tushirikiane kwa sasa, ninavyo twendeni mpaka pale, kila mmoja wetu kwa niaba ya mgeni wetu mheshimiwa na wengineo na chairman wetu pia, kila mtu aekejie ili iwe ni ukumbusho kwa vizazi vitakavyokuja. Kwa hivyo nataka pia niwaambie His Excellency the Governor of Mombasa has given us the whole blessing ya jambo lolote ambalo tunataka kulifanya hapa, yuko nyuma yetu kwa hali na mali. Kwa hivyo kwa hayo mingi, nataka pia ni recognize mtu behind everything na project yote inayoenda, Hamid, na vile vile ndugu yetu, sijui kama mheshimiwa ama member zote tutakubali azungumze hata kama dakika moja, MCA wetu Ahmed Nyundo, kwa sababu wa activities nyingi sana za football hapa. Yeye kweli anatoka Mwembe Tayari, lakini amejihusisha hapa sana, na vile vile Timberland, Athmani Timberland, Amur, yani sisi kama anavyosema Sheikh Yusuf Chanalewa, we have the difference, we have to challenge each other, but kwa sababu hili jambo letu tuwahusisha each and everybody waje on board, tusaidiane, tulijenge, kwa sababu sasa hii very unique thing, Sasa hivi hapa tuona hawa watoto wote hawana rangi, hawana dini, hawana kabila, wanacheza kwenye zile timu zao, bora wao wapate ushindi. Kwa hivyo hii philosophy nasi tuje nayo, kama sisi sote tutashirikiana pamoja, tuwe kitu kimoja, ili vizazi vitakavyokuja vifaidike. Kwa hivyo mheshimiwa, waturuhusu bwana, mheshimiwa MCA wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo tutamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka sisi hapa pamoja. Mwanzo tutamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka sisi hapa pamoja. Hili ni jambo muhimu sana kwa jamii yetu. Ya pili, nataka kuomba msamaha kwa kuchelewa kufika, lakini alhamdulillah nimepata kuwa na nyinyi hapa sasa hivi. Nafikiri ndugu yangu Alamin Chama ameongea kwamba mimi hakuna jambo la community na niko nyuma. Hata Serani Ground tulianza miaka kama 15 back, tulikuwa pamoja kabla hata sijakuwa MCA. Kwa hivyo na leo pia niko na nyinyi hapa, tuweke tofauti kando. Nafurahi sana wazee wako hapa, vijana wako hapa na kina mama. Tuweke tofauti zetu kando, siasa tuziweke kando kidogo, tushirikiane, tujenge, tuweke ndugu zetu pamoja. Mungu atakavyotujalia mwezi wa 8 inshallah vile ndio vyopanga. Uweza ukashinda na pia ukapata mitihani vile vile. Kwa hivyo tuweni kitu kimoja inshallah, na hili jambo inshallah litakuwa na tutasonga mbele inshallah. Kwa hiyo machache na mengi, naomba shukrani sana. Mchango. Oh, haya.
Sawa, nataka nimkaribishe vice chairman wetu. Huyu ndo alikuwa atangaze mchango wake.
Sawa, mimi nime pledge 10,000 kwa sports. Kama nitapatiana baadaye ama sahihi vile mtaona sawa. Naweza patiana sahihi, sio? Sawa. Sawa, shukrani.
Shukran, jazakallahu khair. Mungu akuzidishie. Nataka nimkaribishe chairman wetu ama vice chairman Faris, njoo, kwa sababu ataka si utamuintroduce tena mheshimiwa.
Oh, sawa.
Si atakusema kidogo.
Kidogo. Asalamu alaikum. Wallahi leo tuna furaha kubwa kuona jamaa zetu sote tumeweza kutangamana pamoja. Ground yetu hii kama unavyoijua ni yetu jamaa zetu sote, ambao imewasaidia jamaa zetu, watoto wetu miaka kabla mimi sijazaliwa na wengine sasa hivi sote tumeinukia hapa, tumeweza kucheza, wengine tumevunjika mikono na wazee wetu hapa pia walicheza hapa hapa. Programu ya hapa tumependelea, inshallah tuna program kubwa ambayo tunataka kusaidia jamii yetu. Kama mfano tuna program ya kutengeza volleyball ground, ambayo hiyo hiyo volleyball ground ambao itakuwa ni ya football, itakuwa yani almost 3 different games zinaweza kutumika hiyo, na alhamdulillah hiyo tumepata mtu tayari ataweza kusaidia. Alhamdulillah kuna na program nyingi kama hii ground tumeona hii, tunaona hakuna nyasi, pia tuna program tutakuitengeza kama vile sports club inavyotengezwa inshallah. Kuna ground nyingi kama ya huku pia ya my junior, na inshallah tutakufanya pia iwe kama recreational place whereby wazazi, mama na watoto wanaweza kuja wakaketi na watoto wao kama design ya park, picnic, watoto wacheza, mzazi asoma. That's what we want. Wewe mzazi ujeketi hapa upumzike, kuliko kama saa nyingine upata, yani kuna watu ambao si watu wetu hapa wanatishia mama hawezi kuja kuketi hapa. Lakini inshallah programu yetu tutakufanya kuwe kusafi, watu wapate kujitokeza. La mwisho ningesema tunataka Mheshimiwa Abdulswamad aje na yeye atusaidie katika mambo ya ukuta, na inshallah DG utasema nini, mheshimiwa atakuja atasema, atajitolea, kwa sababu ni muhimu sana watu wajitolee, ili ni jambo letu la community. Community tushikane, tupendane, tuinuane.
Na yeye Mheshimiwa Abdulswamad ni kiongozi wetu, twapendelea na yeye ajitolee, awe kiongozi mbele mbele, awe atusaidie inshallah.
Naam, kabla sijamkaribisha tena bwana ndugu yetu Bwana Francis Thoya DG, inshallah August 2022 na Coach Omi, I think alizungumza mapointi hapa ni kuwa go to the right people, kwa sababu sahii tuwashirikiana pamoja. Sijasema ije kwa Alamini, go to the right people ambao wana ujuzi wa lile jambo. Sawa, shukran. Kabla nataka ni recognize ndugu yetu Karim Adanji ambaye is the youngest ambaye tunashirikiana naye. Tutakuja na ile, I think he will describe him for himself. Yeah.
Asanteni, asanteni. Assalamu alaikum. Kwa majina ni Kalima Damji. Ninatoka, oh, poa. Kwa majina ni, yeah, ni Kalima Damji. Niko hapo kusema na tengeneza jimu ya outdoor itakuwa kando ya hiyo basketball kit, na it's my hope with this gym that it will attract our youth and we can focus our energy into building our bodies rather than engaging in destructive habits that is really spoiling our youth. You know, that's the hope with this project, and I'm not the only one who's building a gym. Kaka yangu Mohamed Khan pale anajenga Pako gym, na kuna vitu mengi vizuri inakuja. So I hope this wall goes great and I'm happy to be here.
Asante sana. Thank you very much. Naonavyo sijui Bwana Francis utasema sahihi ama kwa sababu ya wakati tunataka kwenda kuweka lile jiwe la msingi ambapo I think sote tujumuike pale, alafu sijui kama na just 1 minute he wants to talk.
Haya, nafikiri kuna mambo yalikuwa yamenipitilia kidogo. Mheshimiwa amewashika mkono jamii ya hapa na nimejulishwa nikiwa hapa. Unajua sasa tuko katika kampeni rasmi na haturuhusiwi kuonekana kwamba tunapeana pesa hadharani. Tunaweza kuwa accused kwamba tunahonga wapigaji kura. So tumekubaliana kimsingi na tumeongea na Mheshimiwa Abdulswamad, amesema yeye atashikana na nyinyi kujenga huu ukuta kwa hali na mali. Kwa hivyo atatumia ile inaitwa Sharif Nasir Foundation ambayo ako nayo, itashirikiana na nyinyi na mkono wake mtauona. Kwa hivyo tuko pamoja. So hilo ndo jambo niliambiwa nilisema. Shukran.
Nonovo, alhamdulillah, nataka kuwashukuru. Sasa twende kwa kuweka jiwe la msingi. Naam.
Funga.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.